Sauti zetu zikawa ni sauti za ibada, zikawa ni sauti za ibada. Kuna watu wanaabudu leo hapa, kuna watu wanamwambia Baba asante, kuna watu wanamwambia wewe ni mtakatifu, kuna watu wanamwambia umeniona, kuna watu wanamwambia umenitazama, kuna watu wanamwambia baba yao, kuna watu wanamwambia baba yao. Acha tu wale walionyamaza kimya, lakini kuna watu wanamwambia Baba. Wakati tunamwambia Baba, kuna kitu kinatokea, na mimi naliona tetemeko katikati yetu, naiona nguvu ya Mungu inapita katikati yetu. Mtakatifu ananiambia niko naponya, Mtakatifu ananiambia niko nauisha, Mtakatifu ananiambia niko nainua, Mtakatifu ananiambia niko nabadilisha historia. Kuna mmoja historia yako inabadilika, kuna mmoja historia yako inabadilika. Kuna yale yaliyoshindikana leo kwenye ibada yanawezekana. Wewe tupaze sauti, mwambie wewe ni mtakatifu, wewe ni Baba, wewe ni jemedali, wewe ni kimbilio, wewe ni msaada unaopatikana tele nyakati za mateso. Sikukuu zinakuja, dunia nzima inamwadhimisha huyu Yesu. Sisi Kalvari tumeanza leo, tunamwambia Baba, wewe udumu wa kuaminiwa. Usingezaliwa tungeenda wapi? Usingezaliwa tungeenda wapi? Asingekubali Mariamu kukupakata kwenye tumbo lako, tungeenda wapi? Asingekubali kukubeba mimba miezi 9, na wakati unazaliwa zile nyonga zingekubana ukashindwa kuzaliwa, tungeenda wapi? Lakini mwanaume ulizaliwa, ulizaliwa Bwana wa majeshi, na kule kuzaliwa kwako hakukuwa kwa kawaida. Wakati watu wanasema 25 Disemba na wengine wanakataa wanasema sio 25, lakini mimi Kanyambo najua ulizaliwa, ndio maana niko hapa leo. Inawezekana usingezaliwa nisingekuwa hapa, inawezekana usingezaliwa nisingekuwa hapa, nisingekuwa na utumishi huu. Asante Jehova Shama, asante Alfa, asante Omega, umetutendea makubwa, umetutendea makubwa, umetutendea makubwa, umetutendea makubwa. Kwenye ibada hizi za Roho Mtakatifu watu huwa wanabadilishiwa historia zao. Kuna mtu anabadilishiwa historia. Usikumbuke yale ambayo yamekutesa ndani ya wiki, lakini itazame kazi ya msalaba. Tazame mwanaume Yesu Kristo, mtazame Yesu, hata kama kuna mambo yamerundikana kiasi gani, lakini mtazame Bwana, mtazame mfalme wa amani, mtazame Jehova. Watu walipotazama majitu, Yesu aliwaacha kutazama, wala hakuhangaika nao. Lakini mmoja aliyetazama mkono wa Mungu katikati ya jaribu, Mungu alijidhihirisha katikati yake. Baba, tunasema asante kwa ajili ya uzuri na uaminifu wako. Wewe udumu wa kuaminiwa, udumu wa kuaminiwa. Ponywa majira haya, kuna mtu anabadilishiwa historia, kuna mtu anaponywa, kuna mtu anaponywa. Asante kwa uponyaji wako Yesu. Kuna mtu anaponywa, si tu magonjwa, lakini pia moyo wako unaponywa. Kicheko leo ulichokipoteza kwa mwezi, kwa mwaka, Mungu anakiachilia ndani ya moyo wako leo. Kuna mtu anaponywa. Baba, tumekuabudu. Baba, tumekutukuza. Wewe udumu wa kuaminiwa. Asante kwa ajili ya mguso wako katikati yetu. Umeponya leo Baba, umefariji watu wako, umetenda kwa ajili ya watu wako, umegusa mioyo yao, umegusa nafsi zao. Baba, nikushukuru kwa namna ya kipekee kwa ajili ya leo. Umegusa maisha ya watoto wako, umewatendea Baba waliokuwa nalia hawalii tena, umebadilisha historia yao, umegusa maisha yao, umegusa nafsi zao. Baba, umebadilisha historia, umetenda kwao, umetenda kwa uso wako katikati yetu. Katika jina la Yesu Kristo unaweza.